Kanisa Katoliki limeeleza kwa kina kuhusu unyama uliofanywa dhidi ya maelfu ya Watanzania kufuatia maandamano ya Oktoba 29, lakini pia matukio yaliyofuata baada ya tarehe hiyo. Hayo yalielezwa jana na katibu wa Baraza la Maaskofu Katoliki TEC, Padri Dr. Charles Kitima alipoongea na waandishi wa habari. Padri Kitima pamoja na mengine alieleza kwamba Kanisa Katoliki linamiliki taasisi za afya takriban 400 nchini Tanzania, na taasisi hizo ni kuanzia ngazi ya vituo vya afya hadi hospitali za rufaa. Na kote huko kanisa hilo lilishuhudia unyama mkubwa uliofanywa dhidi ya maelfu ya Watanzania. Sasa msikilize Father Kitima mwenyewe akieleza kuhusu hayo yanayohusiana na tukio hilo. Halafu karibu tuwe comment baada ya kusikiliza.
Angalia, watu walikuwa wameamua kukaa ndani, wakawa wanafuatwa tarehe 31, 30 wanapigwa risasi. Watu wanaenda kuwindwa kijiji, mfano nimekuambia kijiji kinaitwa Ndaga Songe nani Mbeya kule, ukaulizie huko. Mtoto ameenda kukuta vijana wako watatu ndani ya nyumba wakapigwa risasi wote watatu ndani ya nyumba. Kwani usiwakamate wafunge kamba? Sasa kusema watu wasitoke ilikuwa kama kudhibiti wasiendelee kuuawa, wasiendelee na uharibifu, tungeona. Lakini tulishangaa pia watu wamekaa ndani wanauawa mitaani huko tena. Nanyi tulijiuliza sasa ilikuwa na maana gani kuambia watu wakae ndani alafu mauaji yanaendelea? Lakini hivyo tunaachia vyombo vya usalama, nadhani vina mbinu zao katika hali ambapo watu wamepoteza maisha wengi kiasi hicho. Nadhani mmeona maiti zilizokuwa kwenye mochwari mbalimbali. Sio kama mnaelewa kwamba Kanisa Katoliki tuna vituo, tuna huduma unaanzia dispensary mpaka hospitali zaidi ya 400. Sio kama mnaelewa nchi hii. Kwa hiyo hayo yaliyotokea, sijui Mwananyamala aliyotokea, na sisi tunayo uzoefu tunao wa kutosha kueleza kwenye hospitali yetu hali ilikuwaje. Tulikuwa na maiti ngapi?
Hali ilikuwaje
Ilikuwa hivyo hivyo ulivyoiona huko kuliko. Mochwari zilijaa. Mochwari zilijaa.
kwenye hospitali za kanisa?
Tulipokuwa na hospitali yetu pale zilijaa, walipopeleka maiti zilijaa.
Hakuna takwimu.
Takwimu haturuhusiwi kuhesabu kwa sababu anayehesabu ni serikali.
Baada ya hapo hao maiti walichukuliwaje kutoka kwenye hospitali zenu?
Ni swala zuri, ni swali zuri sana. Kuna swala na tuna mahali tulikataa kutoa maiti wakati sio wa kwake. Tulikataa kutoa maiti mahali fulani ambapo ndugu hawajapatikana bado. Sasa unaambiwa toeni maiti ambazo hazijatambulika. Sasa tutoaje maiti wakati watu wako kwenye shutdown? Kuna watu kuambiwa msitoke. Sasa watu watatokaje kuja kutambua? Alafu unajua tena kama vijana wa sasa hivi Dar es Salaam ina watu milioni 6, lakini ukitafuta wakazi halisi ya waliozaliwa hapa huenda wafiki milioni 3. Sasa hiyo milioni 3 nyingine si wametoka mbali huko. Sasa ndugu zao wengine hawatajuaje kwamba tunachukua ndugu yetu tunampigia simu hapatikani, hebu asije kwa wakati wale waliouawa na nini na nini. Kuna mahali tulikataa. Nimewapa mfano ambapo namwambia anaenda polisi anasema sitaki msiwatibu hawa, tunataka kuona mochwari hawa. Hatutaki kuona hapa kwenye wodi. Tulikataa. Ila tulipokataa waliheshimu. Sisi tunamiliki mahospitali hapa Ukonga, hapa Kadino Rugambwa. Askari anaenda pale anamwambia sisi usiwatibu hawa tu, hawa tunataka tuone kwenye mochwari, usiwatibu, walikuwa wanaleta vurugu. Mtu ameenda ameumia, amepigwa risasi, lazima tumtibu. Alafu baadaye sheria uzuri zaidi, sheria zinaruhusu hata kama ana ile mnaita nini PF nini PF3, tunaruhusiwa kumtibu. Alafu baadaye ndio tunahakikisha kwamba tunatoa taarifa polisi, mtu huyu hapa alikuja na amepigwa risasi, hatujui nani amepiga, lakini tumeona tuokoe maisha yake, sababu kitu cha kwanza kuokoa maisha, ambayo sheria imekuja nzuri sana, unaokoa maisha afu baadaye mengine yatafuata mkondo wake. Na tulikataa, ilibidi sister apige simu mpaka kwa askofu mmiliki wa hiyo hospitali jimbo kuu la Dar es Salaam, akamchie. Wengine tu walikuwa wameumizwa zaidi. Mama mmoja amepigwa risasi kwenye tumbo asubuhi, amepigwa risasi kwenye tumbo. Siku ya pili tunaongelea, sio siku ya tarehe 29. Sasa yametokea, sisi tuna hospitali, maiti tumezipokea. Sasa unaposema tusikiri, tukiri, watu wamepigwa, wameuawa kwa kupigwa risasi za moto. Hatujongelea waliokatwa mapanga, sijui kama na wenyewe wapo, hatujui. Ndio polisi watatuambia sasa. Labda hiyo tume ndio itasema.
Nimesema risasi tu, lakini zipo walikatwa panga au hapo walifanya nini. Kwa hiyo hakuna swala kusema tusubiri tume. Kukiri ukweli haihitaji. Kwanza kuunda tume ni ishara kwamba ukweli fulani unafahamika, ila hutaki kutajwa. Na Watanzania hawa milioni 70 wanataka kusikia neno watu wameuawa. Tunakiri kutokea mauaji ya kutumia silaha za moto, kutumia risasi. Ni nani? Ndio hiyo tume je tuambie. Sababu huenda kuna watu walivaa yale mavazi, huenda hawakuwa walioua, huenda hawakuwa polisi au hawakuwa sijui nani. Sasa sisi hiyo tusiingilie sana. Lakini kaja kumtupa pale 26 wiki iliyopita. Sasa tunaposema jitihada zinafanyika, lazima ziendane na matendo. Sio swala la kuongea, ni swala la kutenda. Na Watanzania walishazoea kuona kiongozi anaahidi na anatenda. Ndicho Watanzania walichozoea. Unapoahidi usipotenda, Watanzania hawatakuamini na hawatakufuata. Watanzania hawapendi. Ndio unasikia neno pekee linalotumika duniani, ni nchi pekee inayotumia neno kiongozi unaitwa msanii. Msanii maana yake nini? Mwigizaji. Huwezi kukuta nchi zingine wanaita viongozi wao wasanii. Tanzania tu ndio wanatumia msanii huyo, achana na msanii, yani muongo muongo, mjanja mjanja hivi. Inatumika Tanzania. Kama iko nchi nyingine mimi sijui, nyinyi niambieni. Sasa hizo jitihada ambazo unazisema bila kukiri hazina maana yoyote.
Jitihada hizi kwa mfano, imeundwa tume, tume ikija na findings ikaonyesha kwamba kweli kuna mahali labda serikali au vyombo vya usalama vilikosea, si ndio? Kukiri sasa kunakuja baada ya kuwa tumeshapata nini kilitokea, kwa sababu tume iliyoundwa kwa sasa hata rais mwenyewe amesema hajui kwa nini haya yalitokea. Sasa kama kiongozi wa nchi ambaye ndio mwisho wa siku ndio tumempa mamlaka ya kuhakikisha anatulinda, anawezaje kukiri kabla kwanza ya kuambiwa ukweli nini kilitokea? Kwa nini usidhani kwamba hii tume iliyoundwa ikishaleta matokeo sasa ndio hapo tunakuwa viongozi au watu wote wanaweza kusema okay fine, kumbe tulikosea hapa, samahani, ifuatie?
Sasa tunaongelea mauaji wakati wa maandamano. Watu walipigwa risasi mchana kweupe wakiwa wanaandamana. Watu wamefuatwa kwenda kuuawa kwenye miji yao mchana kweupe na usiku. Sasa hilo tusubiri tume ichunguze ndio ije tuambie. Kukiri kwamba kuna mauaji yametokea, kukiri ukweli, tunaita truth admission, to admit the truth. Ukweli uko wazi kwa kila hivi. Unadhani Watanzania milioni 70 ni wajinga hivi kwamba hawajui chochote kilichotokea? Ni kukosa unyenyekevu, bali ni kukuba na ukweli wewe unaendana na unyenyekevu jamani. Ndio maana rais akiwa anazindua bunge alisema tusimame tuwaombee waliofariki.
Huko sio kukiri.
Hapana, lazima litamkwe. Kukiri ni kutamka. Kukiri ni kutamka. Lazima utamke. Kuna watu waliuawa. Mabunge yamezinduliwa mengi, na kila yanapozinduliwa mabunge huwa kulitokea ajali, watu wamefariki. Kuna tokea ukienda mochwari mbalimbali, kuna huwa tunawaombea marehemu waliofariki kabla ya bunge ili kuzinduliwa. Hii tulikuwa tunawaombea kwa sababu sasa kukiri ni kutamka, iwepo sentensi ya kuongea.
Waziri mkuu ametamka, amesema askari wengi wamekufa.
Maskari wengi wakufa, ametaja pia kuna vijana wengi wamekufa, wangapi? Kukiri ukweli ni kusema maskari namba fulani, raia namba fulani, kama walivyosema kwenye nini, vitu gani, vitu 600 hivyo walitaja namba gani sijui, vituo vitu, magari, pikipiki, si mabaiskeli, si vitu gani, vituo vya mabasi si 600.
Vituo vya polisi, magari.
Hiyo unajua, ila uhai wa mtu ndio hujua amekufa wangapi. Kutaja idadi haiongezei hasira ya watu. Kutaja idadi watu wangapi haiongezei hasira ya watu. Watanzania wanajua ndugu zao wamekufa wangapi. Kila mtaa unajua wamezika watu wangapi. Kila kitongoji unajua wamezika watu wangapi. Kila kijiji unajua watu wamezika watu wangapi.
Waliokufa. Wengine wamefia Dar es Salaam wanaenda kuzikwa Moshi, wapi? Wamefia Arusha wanaenda kuzikwa Singida. Mbeya huko. Wengine ndugu zao wameambiwa wamekufa, maiti hazionekani. Lakini hapa tuache na idadi na nini. Kitu cha kwanza ambacho Watanzania tusitoke kwenye ukweli, tukiri kwamba watu waliuawa. Na nani waliuawa na nani aliyetumia risasi?
Funny story.
Owie! What was that?
The Earthlings are playing football again.
Hawa mikoa mingi, mikoa mikubwa iliyopata madhara makubwa na wilaya ambazo zimepata madhara makubwa inafahamika. Na waliuawa kwa mtindo upi? Risasi zile zimepiga sehemu gani za mwili? Watanzania wamezika, wameona miili ya ndugu zao. Sisi tunamiliki mahospitali hapa Ukonga, hapa Kadino Rugambwa. Askari anaenda pale anawaambia sisi usiwatibu hawa tu, hawa tunataka tuwaone kwenye mochwari, usiwatibu, walikuwa wanaleta vurugu. Mtu ameenda ameumia, amepigwa risasi, lazima tumtibu. Alafu baadaye sheria uzuri sasa hivi sheria zinaruhusu hata kama ana ile mnaita nini PF nini PF3, tunaruhusiwa kumtibu. Alafu baadaye ndio tunahakikisha kwamba tunatoa taarifa polisi, mtu huyu hapa alikuja na amepigwa risasi, hatujui nani amempiga, lakini tumeona tuokoe maisha yake, kwa sababu kitu cha kwanza kuokoa maisha, ambayo sheria imekuja nzuri sana, unaokoa maisha afu baadaye mengine yatafuata mkondo wake. Na tulikataa, ilibidi sister apige simu mpaka kwa askofu mmiliki wa hiyo hospitali jimbo kuu la Dar es Salaam, akamchie. Wengine tu walikuwa wameumizwa zaidi. Mama mmoja amepigwa risasi kwenye tumbo asubuhi, amepigwa risasi kwenye tumbo. Siku ya pili tunaongelea, sio siku ya tarehe 29. Sasa yametokea, sisi tuna hospitali, maiti tumezipokea. Sasa unaposema tusikiri, tukiri, watu wamepigwa, wameuawa kwa kupigwa risasi za moto. Hatujongelea waliokatwa mapanga, sijui kama wenyewe wapo, hatujui. Ndio polisi watatuambia sasa. Labda hiyo tume ndio itasema. Nimesema risasi tu, lakini zipo walikatwa panga au hapo walifanya nini. Kwa hiyo hakuna swala kusema tusubiri tume. Kukiri ukweli haihitaji. Kwanza kuunda tume ni ishara kwamba ukweli fulani unafahamika ila hutaki kutajwa. Na Watanzania hawa milioni 70 wanataka kusikia neno watu wameuawa. Tunakiri kutokea mauaji ya kutumia silaha za moto, kutumia risasi. Ni nani? Ndio hiyo tume je tuambie. Sababu huenda kuna watu walivaa yale mavazi, huenda hawakuwa walioua, huenda hawakuwa polisi au hawakuwa sijui nani. Sasa sisi hiyo tusiingilie sana. Lakini walau kukiri watu waliuawa kwa kutumia risasi za moto.